Korabashakarabababoshata. Ribo shanda rabasa. Kora baba baba boshanda rabaseke. Riba seke teribasa. Robo shanda rabasika. Korabashakara baba baba. Oh Yesu, asante kwa neema yako. Ribo shanda rabasaya. Kara baba baba baboria. Ribo shanda rabasaya. Rakatarikorobo shakarabo satarabo sata. Ratakarabo bobo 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 shendererebo satarikayanda. Indarabasata rabakuria. Ratararabo shandararabosita. Rikotorobokoria. Yandarabasata. Ropokoria roposhanta. Kora shatararabosata. Kosatarika mayanda. O riboshanda. O ribashanda. Unastahili Mungu wetu. Unastahili Baba yetu. Kora daba yanda rababasata. Wewe ni wa pekee mno. Kori karabababo shantarirabosata. Karibo shanda. Kora basata rabababosata. Kora basata rabakuria. Mungu akubariki mahali popote ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambaye umepata neema ya kuwa salama mpaka hivi leo, ni kwa sababu ya huruma za Mungu zilizokuwa juu ya maisha yetu. Korabashanda rabasaya. Kwa huruma za Bwana hata sasa umekuwa uko salama, wewe na familia yako, wewe na kazi yako, biashara yako na kazi ya mikono yako. Mungu amekuwa akikutetea. Mungu akubariki mahali ulipo. Asubuhi ya leo napenda kukaribisha sana katika kipindi cha Morning Mercy na Apostle Luciana. Karibu sana, tukazitie huruma za Mungu katika maisha yetu, tukazitie huruma za Mungu kwenye kazi zetu, kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu wetu yupo kutusaidia, yupo kututetea, yupo kukupa nafasi nyingine ya kuinuka katika viwango ambavyo sio vya kawaida. Yupo tayari kukupeleka kwenye hatua nyingine kiutumishi, kibiashara, kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa hivyo mahali popote ulipoungana na mimi asubuhi ya leo, kwa imani moja, umbali sio kizuizi, uwe Tanzania au nje ya Tanzania, basi umbali kwa Mungu sio kizuizi, naye atatufikia, atakufikia mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Nakukaribisha uweze kushare live hii, mkaribishe na mtu mwingine, karibishe ndugu yako, rafiki yako. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunaenda kumshukuru Mungu kabla tuingia katika tafakari ya neno. Tumshukuru Mungu. Korabashanda. Zaburi ile ya 13 mstari wa 5, maandiko yanasema, nami nimezitumainia fadhili zako, moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Wacha moyo wako ufurahie wokovu wa Mungu kwenye maisha yako. Wacha moyo wako ufurahie wokovu wa Mungu katika maisha yako. Ikiwa unazitumainia fadhili za Bwana, huruma za Bwana, basi wacha moyo wako asubuhi ya leo ufurahie wokovu wa Mungu katika maisha yako. Korabashanda. Korabashanda. Baba, asante. Tunakubariki Mungu wetu. Tunakutukuza mfalme wa falme. Asante Mungu wa upendo. Asante Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema. Asante Mungu ambaye unatupenda kwa namna iliyo kuu sana. Asante kwa sababu Mungu unatuwazia mawazo ya amani. Asubuhi ya leo tunaungana kwa pamoja kutoka sehemu mbalimbali, e Bwana, kupitia ukurasa huu. Wacha neema yako endelee kuwa pamoja na kila mmoja.
Tupo hapa utusaidie, utupe hatua nyingine, utupe kibali, utuneemeshe na utuwezeshe kupiga hatua kuelekea katika viwango vingine. Tunakubariki Mungu kwa sababu unaweza. Roho wa Mungu, Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu unayetawala na wewe ndiwe mwezeshaji. Nasi tunasema asante kwa sababu tunajua hata siku ya leo unaenda kutuwezesha, Ijumaa ya leo unaenda kutuwezesha na kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaweza yote na unatenda yote, na makusudi yako juu ya maisha yetu siku ya leo hayatazuiliwa na chochote, hayatazuiliwa na yeyote, hayatazuiliwa na hali ya hewa wala mazingira wala maneno ya wanadamu. Makusudi yako siku ya leo kwenye maisha yetu yatatimia. Makusudi yako kwenye kazi, kwenye biashara yatatimia katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Na mahali popote ulipo sema amen, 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 amen. Mahali ulipo sema amen, sema amen, sema amen. Mahali ulipo sema amen. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tupo mwishoni mwa wiki hii na tunamalizia somo letu linalokwenda kwa jina ya kwamba neema ya Mungu initambulishe. Neema ya Mungu ikutambulishe. Neema ya Mungu ikutambulishe kwenye kila eneo la maisha yako. Bado unaendelea kukiri ushindi, ninaamini mahali ulipo ya kwamba neema ya Mungu initambulishe. Neema ya Mungu itambulishe kazi ya mikono yangu, itambulishe huduma yangu, itambulishe kipawa changu, itambulishe familia yangu. Neema ya Mungu ipo kukutambulisha. Na tuliona andiko letu la msingi ambalo tumekuwa nalo kwa wiki nzima, ndio katika kitabu kile cha Esta ile sura ya 2 na ule mstari wa 17. Haleluya. Na tunaendelea pia siku ya leo pale pale ambapo tumeishia. Tumejifunza kwa habari ya neema ya Mungu jinsi inavyoweza kumtambulisha mtu kwenye maeneo mbalimbali, maeneo ya kibiashara, maeneo ya kiwito na sehemu nyingine mbalimbali. Na bado tumeona Mungu akiendelea kututetea. Kwa kadiri unaendelea kuomba maombi, ataendelea kukutetea na kupigania. Na siku ya leo tunaenda kusoma katika kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 6, Mwanzo ile sura ya 6 na ule mstari wa 8. Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 8. Maandiko yanatuambia hivi: lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Tunapoendelea kumwambia Mungu, neema yako itutambulishe. Maana yake tunapata kibali mbele zake na mbele za wanadamu, na inafunua ule ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu. Tuliona kupitia neema ya Mungu kututambulisha. Mungu anainua watu, anatumia watu kuja kwenye maisha yako, kuja kushika mkono. Mungu anakufanya utambulike ofisini kwako. Mungu anakufanya unemeke kwenye biashara, ukue, uongezeke kwenye biashara. Tukaona namna mbalimbali ambazo Mungu anatumia kumtambulisha mtu kupitia neema yake. Na siku ya leo tunaona kabisa katika hii Mwanzo sura ya 6 ule mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo alipata neema machoni pa Bwana. Ni nini tunataka tujifunze siku ya leo au tutafakari hili andiko? Ni kwamba neema ya Mungu humwepusha mtu na mabaya. Neema ya Mungu humwepusha mtu na mabaya. Mungu anapotaka kumtambulisha mtu, Mungu anapotaka kumuinua mtu, Mungu anapotaka kumbariki mtu, Mungu anapotaka kumtukuza mtu, ile neema ya Mungu inamwepusha huyu mtu na mambo mabaya. Inakuwa ngao kwa huyu mtu, inakuwa ulinzi kwa huyu mtu, Inakuwa msaada kwa huyu mtu. Tunaona kabisa ukisoma maandiko vizuri, tunakuja kuona kwamba gharika ilipotokea, Mungu alipokuwa anaangamiza dunia na vitu vyote vilivyokuwa katika uso wa nchi, ndege wa angani, kila kitu, samaki wa baharini, wanadamu wote. Lakini tunaona Nuhu yeye akapata neema, akapata neema. Nuhu akapata neema kwa sababu tu ya lile kusudi. Nuhu akapata ulinzi wakati wengine wanakufa, yeye hakufa. Maana yake aliepushwa na mabaya yaliyokuwa yanaachiliwa juu ya uso wa nchi. Ile mvua ilipokuja kuwamaliza watu na kuwafuta watu juu ya uso wa nchi, yeye alibaki kuwa salama. Yeye aliendelea kutetewa na Mungu. Yeye aliendelea kupiganiwa na Mungu. Yeye aliendelea kulindwa na Mungu na kila aina yoyote ya ubaya kwenye maisha yake, kwa sababu tu ya ile neema aliyokuwa nayo, kwa sababu tu ya ile safari aliyokuwa akitembea na Mungu. Maisha yake alivyokuwa akitembea na Mungu yalisababisha neema ya Mungu ingie kazini na kumpatia ulinzi. Hata wengine wanapoangamia, wengine wanapofutwa juu ya uso wa nchi, maana yake yeye akabaki yuko salama. Haleluya. Mungu anapotaka neema yake ikutambulishe, yawezekana kuna watu wamekusudiwa wapate ajali mahali, yaani kwamba grupu tu la watu au aina ya watu fulani siku fulani wapate ajali, kwa sababu Mungu amekusudia kukutambulisha kwa neema yake. Ile neema itakulinda na mabaya, ile neema itakupigania na kila huo uovu, kila huo ubaya ambao umekusudiwa na shetani, na Mungu atakufanya uwe salama. Mungu atakutunza, Mungu atakupigania. Haleluya. Yawezekana adui alikusudia akatengeneza mazingira ya kwamba hata ufe katikati ya watu waliokusudiwa wafe mwezi wa tatu. Mungu amekutunza mpaka sasa hivi, amekukinga na huo ubaya, amekukinga na hiyo roho ya mauti kwa sababu ya ile neema yake, Kwa sababu ya ile neema yake kwenye maisha yako, na anataka akutambulishe kupitia hiyo hiyo neema ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ya kwamba wewe unatunzwa na Mungu, wewe unalindwa na Mungu. Kwa jinsi vile unamtumainia Mungu, hata mabaya yanayoandaliwa kinyume juu yako, neema inasimama kukulinda, neema inasimama kukupigania, neema inasimama kuwa ngao kwenye maisha yako, ili tu usipatane na mabaya, kwa sababu wewe ni umebeba kusudi la Mungu, wewe umebeba mpango wa Mungu. Wewe ndani yako liko neno la Mungu. Wewe ni yule ambaye ulichaguliwa na Mungu. Wewe ni yule ambaye ulitengwa na Mungu kwa kusudi maalum. Wewe ni yule ambaye ulitengwa kutoka kwenye tumbo la mama yako kuja katika hii dunia. Kwa hiyo kupitia neema ya Mungu haitaruhusiwa wewe upatane na mabaya ambayo yanatamkwa kinyume juu yako. Mungu hataruhusu uingie kwenye ubaya. Mungu hataruhusu uingie kwenye aibu. Wakati wengine wanapata aibu, Mungu atakuepusha na hiyo aibu. Mungu atakutenga, atakuweka mbali, atakuhifadhi, atakuhifadhi. Hautakaa kwenye aibu, hautatembea kwenye aibu. Nataka uone jinsi ambavyo neema ya Mungu ikitaka kumtambulisha mtu, huyu mtu atapata yote anayostahili, ili tu utukufu wa Mungu udhihirike kupitia hiyo neema ambayo imekuja kwa namna ya kumtambulisha katika eneo la kazi, katika eneo la biashara, katika familia, katika mtaa, katika hiyo ofisi, katika jina la Yesu Kristo. Naamini kabisa mahali ulipo unanielewa vizuri, na ninaomba neema ya Mungu ikusaidie na utambue ile nguvu ya neema kwenye maisha yako. Mungu anapotaka neema yake ikutambulishe, kuna mambo mengi ataachilia kwenye maisha yako ili tu uwe salama. Ili tu uwe nini? Uwe salama, usipatane na mabaya, usipatane na uharibifu, usipatane na shida ambazo adui alikuwa amezikusudia. Usiingie kwenye mitego ukanasa huko, au kwenye mashimo ukanasa huko. Neema ya Mungu inakuwa iko tayari kukulinda na kukupigania. Kwa hiyo wakati wengine wananasa kwenye mashimo, wewe hautanasa kwenye shimo, kwa sababu neema ya Mungu ipo kukusaidia. Wakati wengine wanatumbukia, wakati wengine wanatumbukia kwenye mashimo, wewe hautatumbukia.
Wakati wengine wananasa kwenye nyavu zilizotegeshwa ili tu waaibike na wafedheheke, wewe kwa sababu ya neema utakuwa salama. Na nataka uendelee kumwambia Mungu, wacha neema yako initambulishe. Mungu, acha neema yako inilinde. Mungu, acha neema yako inipiganie. Mungu, neema yako initenge na kila mabaya. Neema ya Mungu ikutenge na kila mabaya. Neema ya Mungu ikutenge na kila uharibifu. Neema ya Mungu ikitaka kukutambulisha, utatengwa na mabaya, utatengwa na aibu, utatengwa na fedhea, utatengwa na hasara. Vifo vya ghafla havitakuwa sehemu yako. Hasara, roho za utasa hazitakuwa juu yako, kwa sababu Mungu neema yake ameachilia juu yako. Wewe sio wa kawaida. Upaswi kujikataa, upaswi kujidharau, upaswi kujishusha. Tambua neema ya Mungu ipo kazini katika maisha yako, na kama neema ya Mungu ipo kazini kwenye maisha yako, utasa hautakuwa sehemu yako, magonjwa hayatakuwa sehemu yako, aibu haitakuwa sehemu yako, vifo vya ghafla havitakuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu ile neema itakuepusha na mabaya. Neema itakuepusha na mabaya. Neema itakutenga na mabaya. Haleluya! Kwa sababu neema iliyokuwa juu ya Nuhu ilimwepusha na kifo. Kifo ilimwepusha na kifo. Ndio maana wakati watu wengine wanakufa kupitia ile gharika, kupitia ile mvua, anasema yeye alipata neema. Nuhu akapata neema mbele za Bwana. Yeye hakuingia kwenye kifo, yeye hakuingia kwenye adhabu ya kifo. Ile adhabu ilipoachiliwa juu ya uso wa nchi kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya mabaya yaliyokuwa yanaendelea, Nuhu akapata neema. Nuhu akapata neema. Haleluya. Nami nakuombea ndani ya weekend hii, siku ya leo, Ijumaa ya leo, Mungu aachilie neema juu ya maisha yako na mabaya yasiwe sehemu yako. Yawezekana kuna maombi ya kipepo yamefanyika ya kwamba mwisho wa weekend hii, mwisho wa wiki hii, mabaya yapatane na wewe. Nasema kama Nuhu alivyopata neema machoni pa Bwana akawa salama, wakati wengine wanakufa kwa ile mvua, yeye akawa salama, na wewe ukawe salama katika jina la Yesu. Familia yako ikawe salama katika jina la Yesu. Biashara yako ikawe salama katika jina la Yesu. Nyumba yako ikawe salama katika jina la Yesu. Watoto wako wakawe salama katika jina la Yesu. Huduma ulionayo iwe salama katika jina la Yesu. Mabaya hayatafungamanishwa na wewe kwa sababu wewe umepata neema. Wewe umepata neema katika jina la Yesu. Na hiyo neema ni kwa sababu ya lile kusudi la Mungu, ya ile wito, ya kile ambacho umekibeba ndani yako. Ndio maana neema ipo juu yako na mabaya hayatakuwa sehemu yako. Ikiwa neema ipo juu yako, ikiwa neema ya utambulisho ipo juu yako, mabaya hayatakuwa sehemu yako. Haijalishi yatapikwaje, haijalishi yameandaliwa kwa muda gani, lakini hayatakaa yadhihirike, kwa sababu neema ipo juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka utambue kwamba shetani huwa anamtengenezea mtu, anamtengenezea mabaya. Shetani anaweza kumtengenezea mtu mabaya, lakini neema itakuepusha. Shetani anakutengenezea mabaya, anakupikia majungu kwenye hiyo ofisi ili tu ufukuzwe, ushushwe katika hiyo nafasi. Shetani anakutengenezea mabaya katika hiyo biashara, kwenye huo mtaa unaofanya biashara, ili tu wewe usiuze, wewe uingie kwenye uharibifu, wewe uingie kwenye mateso, uingie kwenye madeni. Lakini nataka utambue kwamba neema ya kukutambulisha ya kwamba wewe unasaidiwa na Mungu itadhihirika. Neema ya kukutambulisha ya kwamba wewe hauko peke yako itadhihirika. Neema ya kukutambulisha kwamba upande wako ni upande wa yule mfalme wa wafalme itakuwa wazi, kwa sababu hakuna mabaya yatakayokuwa juu ya maisha yako wala uzao wako wala familia yako katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo anasema Nuhu akapata neema, lakini Nuhu, lakini wewe, taja jina lako, lakini wewe ukapata neema, lakini mimi Luciana nikapata neema, lakini wewe unayenitazama ukapata neema. Wakati wengine Wanaingia kwenye uharibifu, wewe ukapata neema. Wakati wengine wanaingia kwenye hasara, wewe utapata neema. Wakati wengine wanakufa kwa huo ugonjwa, wewe utapata neema, na ukipata neema utakuwa salama. Wakati wengine wanaingia kwenye hasara, wanaingia kwenye hasara juu ya biashara zao, wewe utapata neema. Wewe sio wa kawaida. Neema ya Mungu iko sehemu yako, iko juu ya maisha yako. Neema ya Mungu imekuwa kama vazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo wakati wengine wanaaibishwa, adui anawaaibisha kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, anawadhalilisha, wewe neema itakuhifadhi kama ambavyo neema ilimuhifadhi Nuhu. Wengine wanakufa, yeye yuko salama, yeye yuko mzima. Neema ilimuhifadhi. Sema, Mungu, neema yako inihifadhi siku ya leo katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikuhifadhi ofisini kwako, ikuhifadhi kwenye biashara yako, ikuhifadhi kati ya watu sahihi. Yawezekana tayari uko na mtu sahihi, Mungu alishakupea mtu sahihi, lakini adui anakutengenezea mazingira uonekane haufai. Tambua kwamba neema ya Mungu ipo, itakusaidia, itakupigania na mabaya hayatakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ikikutambulisha, hautakuwa wa kuingiza hasara. Hautakuwa mtu hasara kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kipawa, kwenye kila eneo, kwenye familia yako, kwenye ndoa. Hautakuwa mtu hasara. Hautakuwa mtu hasara katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Neema ya Mungu inapokutambulisha, maana yake inatambulisha uweza wa Mungu ulio juu ya maisha yako. Inatambulisha uweza wa Mungu, na ndiyo maana siku zote adui ndio kazi yake kuona pale ambapo mkono wa Mungu uko juu yako, kwa sababu kuna namna huwa anakaa anatengeneza majungu, anatengeneza uharibifu, anatengeneza mabaya, anakuandalia wewe, anakutegeshea wewe, na anajua kabisa, anaweka na muda ya kwamba ukifika muda huu wewe utaingia kwenye aibu, wewe utaingia kwenye madeni, wewe utaingia kwenye hasara, wewe utaingia kwenye majonzi. Lakini neema ya Mungu inakutambulishaje? Pale wanapoona umevuka hilo eneo ambalo walitarajia wakuone umeshindwa hapo. Pale wanapoona umeshinda mahali walitegemea uangukie hapo, ndipo pale sasa wanauona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Na wanapoona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, maana yake neema imekutambulisha katikati yao. Neema imekutambulisha katikati yao. Anasema lakini Nuhu akapata neema. Lakini wewe utapata neema siku ya leo. Wewe utapata neema kwenye ofisi yako, utapata neema kwenye biashara yako, kwenye kazi ya mikono yako. Utamuona Mungu akikupigania, akikutetea katika jina la Yesu Kristo. Wakati wengine watalia siku ya leo kwamba wameingiza hasara, hawajui imekuwaje amepata hasara, imekuwaje kwaje, hawaelewi. Wewe neema itakutambulisha, neema itakupatia faida, itakupa kuuza sana katika jina la Yesu. Anasema lakini Nuhu akapata neema. Kwa hiyo wakati wengine wanakufa, lakini Nuhu akapata neema. Wakati wengine watakuwa wanashushwa cheo, wanaondolewa kwenye nafasi zao, wanafukuzwa. Yawezekana na wewe uliwekwa mmoja wao wa wale wanaopangwa kufukuzwa. Nataka utambue kwamba wewe utapata neema siku ya leo katika jina la Yesu. Ukiwa katikati ya wale watu ambao adui amekusudia wazuiliwe visa zao, wewe utapata neema. Ukiwa kati ya watu ambao adui amekusudia wapelekwe hospitalini na kufanyiwa operation, wewe utapata neema na hautafanyiwa operation na utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hiyo kesi ambayo inafanya wengine wanafanyiwa operation, wewe hautafanyiwa operation. Hilo tatizo linalofanya wengine wanakufa, wewe hautakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya neema ambayo Mungu anaenda kuachilia juu ya maisha yako. Wakati wengine wataonekana hawafai, neema itakufanya ufae katika jina la Yesu Kristo. Kati ya wale kusudiwa kupata hasara, wewe haumo kwa sababu ya neema.
Kati ya waliokusudiwa kupata mabaya, wewe haumo kwa sababu umepata neema. Kati ya waliokusudiwa kulia siku ya leo, wewe haumo kwenye hilo grupu kwa sababu umepata neema, na inapaswa ujitamkie ya kwamba mimi nimepata neema. Kwa hiyo kati ya mabaya yaliyoandaliwa kuwapata watu, mimi simo kwenye hayo mabaya kwa sababu nimepata neema. Kati ya machozi yaliyokusudiwa yatoke kwa watoto wa Mungu, mimi simo humo. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimepata neema. Mimi nimepata neema. Haleluya. Kati ya watu waliokusudiwa wakutanishwe na watu wabaya, watu wasio sahihi, wewe umepata neema, haumo katikati yao, katika jina la Yesu Kristo. Kati ya ambao wamekusudiwa wafunge biashara, kwamba wamechoka, wanasema sasa haiwezekani, mimi nimefika hatua ya kufunga tu hii biashara, naona hainipi faida, wewe haumo katikati yao. Najitamkia kwamba mimi simo katikati yao kwa sababu mimi nimepata neema. Haumo katikati yao. Haumo katikati yao. Kati ya wale ambao wanasema wamewekwa kwenye grupu ya kwamba hawatakaa wapige hatua kuelekea kwenye hatima zao, kuelekea kwenye ndoa zao, kuelekea kwenye baraka zao, wewe jitamkia kwamba mimi nimepata neema, simo katikati yao. Mimi nimepata neema, simo katikati yao. Neema itakupa kushinda, neema itakupa heshima, neema itakutetea, neema itakupigania, na hautakuwa mtu wa kawaida katikati yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema katika kile kitabu cha Tito, ile sura ya 2 na ule mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu inayowatetea wanadamu imefunuliwa. Neema ya Mungu inayowahifadhi watoto wa Mungu imefunuliwa. Neema ya Mungu inayowapa kushinda watoto wa Mungu imefunuliwa. Kama imefunuliwa, maana yake mabaya hayatakuwa sehemu yako. Fedhea haitakuwa sehemu yako, aibu haitakuwa sehemu yako, kushindwa hakutakuwa sehemu yako. Sijui kama unanielewa mahali ulipo. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Kuna watu wamepanga mabaya, wewe haujui, juu ya hatima yako. Wamepanga mabaya juu ya hatima, wamepanga mabaya juu ya kusudi ulilonalo, wamepanga mabaya juu ya uzao wa tumbo lako, wamepanga mabaya juu ya watoto wako, juu ya kazi ya mikono yako. Lakini anasema ipo neema ya kukusaidia, ile neema inayowaokoa wanadamu, ile neema inayowatetea wanadamu, ile neema inayowahifadhi wanadamu, ile neema inayowapa kushinda wanadamu imefunuliwa kwako, imefunuliwa kwako, iko wazi. Kwa hiyo hautaaibika, hautafedheheka, mabaya yatakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda, korabashanda. Kila mabaya yalikuwa yamepangwa katika hatima yako hayatakayatimie kwa sababu ya neema. Hayatakayatimie wala kudhihirika kwa sababu ya neema, kwa sababu neema inayookoa wanadamu imefunuliwa. Neema inayotetea watu kwenye kazi ya mikono yao imefunuliwa. Neema inayowapa hatua watoto wa Mungu imefunuliwa. Neema inayowapa kushinda zaidi ya kushinda imefunuliwa. Aise, unaenda kutembea kwenye kibali kisichokuwa cha kawaida mahali ulipo, sema tu neema imefunuliwa kwenye maisha yangu. Sitatembea kwenye mabaya, sitatembea kwenye aibu wala fedhea, kwa sababu neema inayowaokoa wanadamu ambayo imekuja kuniokoa mimi imefunuliwa. Kwa hivi sitaona uharibifu kwenye kazi, sitaona uharibifu kwenye ndoa, sitaona uharibifu kwenye familia, sitaona uharibifu kwa watoto wangu, sitaona uharibifu kwenye kazi ya mikono yangu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Haleluya, haleluya. Hatutaogopa. Hata tunapoenda kumaliza wiki hii, tunatambua neema imefunuliwa. Neema iko juu yetu. Neema itatuhifadhi.
Neema itakutetea, neema itakupa kuonekana. Sijui kama kuna mtu mmoja unanielewa mahali ulipo. Wacha neema ya Mungu ikusaidie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Karabashanda, karabashanda. Nataka sasa wakati huu, naamini kuna mahali umenielewa, naamini kuna mahali unatambua sasa, na roho yako na ndani yako umeshaanza kukiri ya kwamba anasema lakini Nuhu akapata neema. Umeshaanza kukiri, lakini mimi Luciana nimepata neema. Siku ya leo sitaona uharibifu. Mimi Stella, mimi Steve, mimi John nimepata neema. Sitaona mabaya siku ya leo yakija mbele yangu, yakidhirika mbele yangu. Sitaona familia yangu ikiingia kwenye uharibifu, kwa sababu mimi na nyumba yangu tumepata neema. Unaendelea kukiri hilo neno kwa ujasiri na kwa imani kubwa. Utamwona Mungu kwa jinsi isiyokuwa ya kawaida akikutetea. Mabaya yote yataondolewa kwenye maisha yako, na utaona ushindi, utaona kibali, utaona kuneemeka, utaona mambo mema yakiwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Umekuwa unafanya biashara, hauoni pesa, ikifika jioni huoni kitu. Unafanya kazi, ikifika mwisho wa mwezi mshahara wote unaishia kwenye madeni. Siku ya leo sema, neema ya Mungu imefunuliwa. Sitakaa kwenye uharibifu, sitatembea kwenye uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka twende mbele za Mungu saa hii. Kamwambie Mungu wa huruma, ninaomba neema yako inipe kushinda kila ubaya, kila ubaya ambao umeandaliwa kinyume juu ya maisha yangu, ambao umeandaliwa kwenye hatima yangu, ambao umeandaliwa kwa watoto wangu, katika jina la Yesu Kristo pray. Baba riba ushaka rabasaya, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa huruma unayeweza. Asubuhi ya leo tunashuka mbele zako e Bwana. Wewe Mungu uwezaye kufanya mambo makubwa. E Mungu, tunaomba neema yako. Wewe ni tajiri wa neema, wewe ni tajiri wa huruma, wewe ni tajiri wa upendo. Mungu wa huruma, asubuhi ya leo tunaomba neema yako e Bwana, itupe kushinda, itupe kushinda kila ubaya, itupe kushinda kila ubaya, itupe kushinda kila ubaya, itupe kushinda kila ubaya, itupe kushinda kila mishale, itupe kukwepa kila mishale, itupe kushinda kila ubaya, itupe kukwepa kila mishale katika jina la Yesu Kristo. Kila ubaya ulioandaliwa Baba, kwa neema yako tupe kushinda, tupe kushinda, tupe kushinda kila ubaya dhidi ya kazi ya mikono yangu, kila ubaya dhidi ya biashara yangu, kila ubaya dhidi ya ndoa yangu, kila ubaya dhidi ya afya yangu. Baba, achilia neema yako ili itakayonipa kushinda, neema itakayoniwezesha kushinda, neema itakayonipa kushinda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itupatie kushinda e Bwana, itupe kushinda e Mungu. Korabashanda ribasaya korobo shekereba yanda rabasaya korobo bobo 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 shaka korobo shanda ribasaya korobo koria bakora tamaya elamanda sekete ribasaya erosata kurata bayanda koriba shekereba baba baba boria koraba baba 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 rikoraba shanda o ribakoria. Baba tusaidie, Baba tuwezeshe, achilia neema yako juu ya maisha yetu, itupe kushinda, kushinda Bwana dhidi ya kila mishale, tupate kushinda dhidi ya kila ubaya, dhidi ya kila ubaya ndani ya nyumba zetu, ndani ya kazi za mikono yetu, ndani ya biashara zetu, ndani ya ofisi zetu, oh ribashanda, kati ya jamii zinazotuzunguka. Baba, kwa neema yako korabashanda, tupe kushinda, tupe kushinda katika jina la Yesu, tupe kushinda dhidi ya kila ubaya, dhidi ya kila uonevu, Dhidi ya kila hila, tupe kushinda katika jina la Yesu. Tupe kushinda dhidi ya kila mipango ya adui. Baba, achilia neema itakayotupa kushinda, neema itakayotupa kuvuka kila vikwazo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itupe kushinda dhidi ya kila hila, dhidi ya kila hila juu ya watu wanaotuzunguka, juu ya marafiki walio kinyume nasi, juu ya watu walio kinyume nasi. Baba, neema yako itupe kushinda dhidi ya kila roho ya hila. Korabashanda ribasaya, korabashakarabosia, korabashantarabakura, korabashandarabasaya. O mfalme wa amani, Mungu wa neema uwezae, Mungu mwenye neema nyingi, Mungu tajiri wa rehema, Baba, tupe neema yako, neema itakayotupa kushinda. Achilia neema ya ushindi, neema ya ushindi, neema ya ushindi ikaonekane, e Bwana, katikati ya wafanyabiashara wenzangu. Neema ya kushinda na kuuza sana ikawe juu yangu. Korabashanda rabasaya, koribashanda rabasaya. Baba, neema yako Bwana inipe kushinda katika ofisi yangu dhidi ya kila ubaya, dhidi ya kila mipango mibaya ya adui, kinyume na kazi yangu, kinyume na elimu yangu, katika jina la Yesu. Korobo shakaribasaya, korobo shanda rabasaya, koraba shanda ribasaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako itupe kushinda. Korobo shanda rabasaya, itupe kushinda e Bwana, kwenye kila mipango, kwenye kila makusudio, kwenye kila kusudi. Baba, tupe kushinda, tupe kushinda kwenye kila kazi za mikono, tupe kushinda e Bwana Mungu wa huruma, tupe kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tupe kushinda Mwokozi. Korobo shakarabababo, korobo shakatarabakura, rikata makura bakara, endarabakuriribosha, maratarabakuri, marandaridarababosha, karaboshende, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, neema yako itupe kushinda, itupe kushinda na kuvuka vikwazo vyote ambavyo vimewekwa kinyume nasi, ili tushindwe kupiga hatua kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye ndoa, katika jina la Yesu. Ondoa vikwazo Bwana, kwa neema yako tupe kushinda. Karabo shenderebasaya, karabo shandarabasaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Neema ya Mungu itakupa kushinda kila ubaya, kila hila za adui, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende tukaombe ombi lingine ya kwamba kila mabaya yaliyokusudiwa kinyume na maisha yangu siku ya leo, kwa neema yako Mungu ninajitoa kwenye hayo mabaya, ninajitoa kwenye hasara, ninajitoa kwenye madeni. Kwa neema yako Bwana ninajitoa kwenye roho ya madeni, sitakaa kwenye madeni. Kwa neema yako Bwana ninajitoa kwenye hasara, sitakaa kwenye hasara, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya. Omba mahali ulipo, mwambie Bwana, kwa neema yako ninajitoa kwenye yale mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa. Katikati ya wanaopata mabaya ninajitoa, sitakuwa kwenye mabaya. Katikati ya ambao wataingia kwenye hasara kwenye biashara, ninajitoa kwenye hiyo hasara, ninajitoa kwenye hilo grupu la watu wanaopata hasara, katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribasaya, korobobobobobosaya, karabashakatarabayanda, ribashanda ribokoria maranda tatamaya orabashaka, katika jina la Yesu. Katikati ya wanaopata ajali, kwa neema yako Bwana ninajitoa, ninajitoa kwenye huo mfumo, sipo katikati yao. Ninatoa watoto wangu, ninatoa nyumba yangu, ninaitoa biashara yangu, ninatoa vitu vyangu katika jina la Yesu, kwenye kila mabaya yaliyoandaliwa asubuhi ya leo, Ijumaa ya leo, mimi na nyumba yangu ninajitoa kwenye hayo mabaya ambayo yameandaliwa, iwe ni katika kazi, iwe ni katika biashara, iwe ni kwenye familia, ninajitoa kwenye mabaya yaliyoandaliwa, ninajitoa kwenye hizo ajali zilizopangwa, ninajitoa kwenye hizo ajali, vifo vya ghafla katika jina la Yesu. Ninajitoa, ninajitoa magonjwa ya ghafla, ninajitoa katika jina la Yesu. Kila Mabaya yaliyoandaliwa na shetani siku ya leo juu ya watoto wa Mungu, kwa neema yako Mungu ninajitoa, ninajitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajitoa kwa watu wanaopata hasara, sitakaa kwenye hasara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katikati ya wale ambao wametamkiwa ya kwamba hawatauza, hawatafanya biashara, mimi ninajitoa kwa neema ya Bwana, ninajitoa katikati yao, mimi nitauza sana katika jina la Yesu. Mimi nitafanikiwa sana katika jina la Yesu. Mimi nitazidiwa na wateja katika jina la Yesu. Ninajitoa kwa wanaoshindwa katika jina la Yesu. Kwa neema ya Mungu ninajitoa, kwa neema ya Bwana ninajitoa katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya waliokusudiwa kufukuzwa kazi siku ya leo kwenye ofisi mbalimbali, oh, mwambie Mungu, kwa neema yako ninajitoa, sitafukuzwa kazi, sitatolewa. Katikati ya wote wanaofukuzwa kazi, mimi sitafukuzwa kazi. Kwa neema ya Bwana nitatambulika, sitafukuzwa kazi katika jina la Yesu. Sitaondolewa kazini, sitapunguzwa kati ya wanaopunguzwa katika jina la Yesu Kristo. Sitapunguzwa kati ya wanaopunguzwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya wale waliofanya interview na wanaokatwa, mimi sitakatwa katika jina la Yesu Kristo. Sitakatwa, mimi nitapitishwa kwa neema ya Mungu, nitapita kwenye interview, nitapita kwa neema ya Bwana, nitapita katika jina la Yesu, nitapita na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya wale watakaopata upendeleo, mimi ni miongoni mwao. Katikati ya watakaopendelewa, mimi ni miongoni mwao. Kwa neema ya Bwana nitapendelewa, kibali kitakuwa sehemu yangu, kuonekana ni sehemu yangu, kibali kitanitambulisha, neema itanitambulisha, neema itanitambulisha katikati yao, neema itanitambulisha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu itanitambulisha, neema ya Baba itanitambulisha katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya wanaoinuliwa, wale waliokusudiwa kuinuliwa, nipo katikati yao, nitainuliwa kwa neema ya Bwana, nitatambulishwa na kuinuliwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Katikati ya wanaokumbukwa siku ya leo, nipo katikati yao, nami nitakumbukwa, nami nitakumbukwa na watu sahihi, nitakumbukwa na mtu sahihi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Neema itanitambulisha, neema itanitambulisha, neema itanifanya kuwa wa tofauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Koroboshanda ribasaya, koroboshanda ribasaya, koroboshanda ribasaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, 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 sema amen, maana neema ya Mungu inaenda kukutambulisha, inaenda kukutambulisha, inaenda kukufanya ukumbukwe, kama ambavyo Nuhu alipata neema, na wewe siku ya leo unapata neema, unatembea kwenye neema, unatembea kwenye kibali kisichokuwa cha kawaida, kwa sababu umepata neema, umepata neema, na hiyo neema itakuongoza kwa watu sahihi, itakuketisha na watu wakuu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, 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 amen. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo, imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, na unaendelea kuomba hata ukiwa kwenye ofisi yako, hata ukiwa kwenye biashara yako, hata ukiwa hapo hapo nyumbani, unaendelea kuomba na kusema nimepata neema na neema itanitambulisha siku ya leo. Sitakaa kiasara hasara, mimi ni wa faida, mimi ni wa faida. Sitakaa kiasara, sitatembea kiasara, sitaongea kwa hasara, mimi ni faida, mimi ni faida kwenye kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa neema hiyo hiyo ya Mungu, kwa neema hiyo hiyo ya Mungu, Nataka nikuombee. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 68 mstari wa 9. Mstari wa 9, Biblia inasema, E Mungu ulinyesha mvua ya neema. Mungu alinyesha mvua ya neema. Urithi ulipochoka uliutia nguvu. Urithi wake ulipochoka uliutia nguvu. Inawezekana kuna mahali ulikuwa umechoka, unajikuta kuchoka, unasikia hali ya kuchoka, unashindwa kusonga mbele kwa sababu unasikia hali ya kuchoka, unashindwa kusonga mbele kibiashara, kikazi, kiwito, kihuduma. Kwa neema anasema ya kwamba alinyesha mvua ya neema. Ninakuombea asubuhi ya leo, mvua ya neema inyeshe kwenye maisha yako. Mvua ya neema inyeshe kwenye maisha yako. Mahali ulikuwa umechoka na kukata tamaa, upate nguvu tena, upate nguvu tena. Anasema alinyesha mvua ya neema pale urithi wake ulipochoka, akautia nguvu. Na kuombea asubuhi ya leo, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mvua inyeshe mahali ulipo, mahali unapohitaji msaada wa Mungu, mvua ya neema inyeshe na upokee nguvu. Mvua ya neema inyeshe kwenye biashara yako na upokee nguvu ya kusonga mbele. Ninakuombea, hautafunga biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha mvua ya neema inyeshe kwenye maisha yako na utiwe nguvu ya kusonga mbele. Hautafunga biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Adui hatapata furaha kwa ajili ya wewe kufunga biashara yako, kwa ajili ya wewe kuacha hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Mvua ya neema inyeshe juu ya hiyo ofisi uliopo, ambapo imefika mahali umekata tamaa, unasema mbona siinuliwi, mbona sipati kibali. Nasema mvua ya neema inyeshe na Mungu akutie nguvu. Majira yako ni sasa. Neema itaongea kwa ajili yako, neema itakutambulisha katika jina la Yesu Kristo. Neema itakupa kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Mahali ulipochoka, ninakuombea asubuhi ya leo, mvua ya neema ikanyeshe, iwe ni kwenye ndoa yako, mvua ya neema ikanyeshe, iwe ni kwenye ndoa yako, mvua ya neema ikanyeshe, mvua ya neema ikanyeshe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mvua ya neema ikanyeshe, mvua ya neema ikanyeshe, Mungu akakutie nguvu. Tambua kwamba majira yamefika, Bwana anatenda ndani ya majira, na mvua ya neema inaponyesha juu yako, oh, neema itakupa kibali, neema itafungua milango, neema itakupa kupokea yale ambayo yalizuiliwa kwa muda mrefu. Utapokea katika jina la Yesu, utapokea katika jina la Yesu. Je, ni mtoto umekata tamaa, umechoka kwa sababu hupati mtoto, umechoka kwa sababu madaktari wamesema hautazaa, umechoka kwa sababu madaktari wamesema wewe haiwezekani kupona, umechoka kwa namna gani? Nataka nikuombee mvua ya neema ishuke mahali hapo na upokee uponyaji, upokee ukombozi, upokee upya, upokee kuhuishwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mvua ya neema inyeshe na yale yalikatwa kwenye maisha yako yaanze kuchipuka, na yale yalizuiliwa kwenye maisha yako yaanze kuota katika jina la Yesu Kristo, na kile kilizuiliwa kwenye maisha yako kianze kudhihirika, ule uzao wako uzalike, uzae watoto, uzae watoto, uzae watoto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu kwako, korabashaka, yale yalizuiliwa kwa mvua ya neema yakachipuke, yale yalikatazwa kwa mvua ya neema yakachipuke. Ulizuiliwa kustawi kwenye biashara, mwisho umekata tamaa, unasema huu mradi nitaufunga. Nasema kwa mvua ya neema, chipuka tena, chipuka tena, chipuka tena, anza kustawi, anza kustawi, anza kuona faida, wateja wakufuate, wateja wakufuate katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Hautaishia njiani. Kwa neema Kristo anasema hautaishia njiani. Neema iliyokuwa ndani ya Nuhu ilimfanya afike pale Mungu amekusudia.
Wakati wengine wanakufa kwa mvua, wakati wengine wanakufa kwa gharika, neema ya Mungu iliendelea kumhifadhi Nuhu. Neema ya Mungu iliendelea kumtunza Nuhu. Nami ninakuombea kama kinywa cha Bwana asubuhi ya leo. Ninakuombea kama kinywa cha Bwana asubuhi ya leo. Mvua ya neema inyeshe kwenye maisha yako, kwenye eneo la kazi, la biashara, la ndoa, la huduma yako. Utahifadhiwa katika jina la Yesu. Utafika pale Mungu amekusudia, hautaishia njiani. Wacha mvua ya neema inyeshe kwenye maisha yako. Upokee nguvu ya kusonga mbele, upokee nguvu ya kupiga hatua katika hiyo karama, katika hicho kipawa, katika huo wito. Upokee nguvu ya kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea, hautaishia njiani. Hautaishia njiani katika jina la Yesu Kristo. Hautatoka kwenye hiyo ndoa katika jina la Yesu. Hautatoka kwenye hiyo biashara katika jina la Yesu. Utapiga hatua tena katika jina la Yesu Kristo. Piga hatua, nenda kafanikiwe, nenda kazae, nenda kaongezeke, nenda kastawi, nenda kachipuke kwenye huo mradi, kwenye hiyo karama, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo afya, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme. Imekuwa kwako. Amen, amen, amen. Hautaishia njiani. Hautaishia njiani. Hautakaa uishie njiani. Haijalishi walitamka, haijalishi walikunenea ya kwamba utaishia njiani kwenye huo wito, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, ya kwamba ni kweli umefunga ndoa lakini utatoka tu. Nasema hautaishia njiani. Umeanza hayo mahusiano utaishia njiani. Nasema hautaishia njiani. Utafika mahali Mungu amekusudia. Umeanza hiyo kazi, umekuwa na ile tabia, unafanya kazi unaishia njiani, unafanya kazi unaacha, unafanya kazi miezi miwili unaacha. Nasema hiyo roho leo mwisho. Hautaishia njiani. Utafika pale Mungu amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Utafika pale Baba amekusudia katika jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen, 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 amen. Barikiwa mahali ulipo na imekuwa kwako. Pokea nguvu, pokea ujasiri utokao mbinguni na anza safari. Hautaishia njiani katika jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo, naamini neema ya Mungu inaendelea kukusaidia na kutia nguvu. Kwa hivyo usiache kuendelea kukiri ushindi, kukiri kibali, kukiri neema ya Mungu iendelee kukutambulisha kwenye kila eneo la maisha yako. Wakati huu sasa napenda kukukaribisha katika ibada zetu zinazoendelea katikati ya wiki. Siku ya Jumatano ni shule ya ufunuo kuanzia saa 10 za jioni. Karibu uweze kupokea maarifa ya Mungu yatakayokuwezesha kusimama imara katika kusudi na wito ambao Mungu amekuitia. Lakini pia utaweza kumshinda adui, utaweza kushinda. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kama mtoto wa Mungu hupaswi kukosa maarifa. Unahitaji maarifa ya Mungu ya kupatia kushinda kila eneo. Lakini nakukaribisha sana siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo ya ukombozi. Wewe uliofungwa na kizazi, wewe uliofungwa na adui kwenye eneo lolote la maisha yako, iwe ni biashara, iwe ni uchumi, iwe ni hatima, iwe ni namna yote adui amecheza na maisha yako kwa ujumla. Na kukaribisha ya siku ya Ijumaa ni ibada ya ukombozi na kurudishiwa haki yako ya kutawala kama mwana wa Mungu. Mungu alikuumba akakuweka duniani utawale. Hakutaka uishi maisha unayoyaishi ya shida, ya kulialia. Hakutaka uyaishi hayo maisha. Alikuleta ili utawale. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni ibada ya ukombozi na kurejeshewa haki yako ya kutawala katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana, ibada inaanza kuanzia saa 10. Roho wa Mungu atakuhudumia, atakufungua kwa namna ambayo utaondoka ukiwa uko huru katika jina la Yesu Kristo. Lakini siku ya Jumapili, siku ya Jumapili, siku ya Jumapili kuanzia saa 3 za asubuhi, karibu kutane na udhihirisho wa Roho wa Mungu. Atafungua maisha yako, atasema na maisha yako, atafunua yaliyofichwa kwenye maisha yako, na Roho wa Mungu atakuweka huru katika maisha yako, na utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye familia. Je, una mgonjwa, una changamoto yoyote? Karibu siku ya Jumapili ukutane na mkono wa Mungu, atakusaidia na utakuwa huru mahali ulipo. Huduma inapatikana Mbezi Beach Bondeni. Mbezi Beach Bondeni, Mbezi Beach Bondeni. Ukiwa unatokea Mwenge unashuka kituo kinaitwa Bondeni. Ikiwa unaelekea Tegeta, ikiwa unatokea Kawe unaelekea Tegeta, unashuka kituo kinaitwa Bondeni. Unatoka Bunju, Bagamoyo, Tegeta, unashuka kituo kinaitwa Bondeni. Unatoka Mbezi ya kwa Magufuli, unamwambia kondakta nishushe kituo cha Bondeni, na ukifika hapo piga simu namba, utapata msaada na utafika katika hema la Bwana na utakutana na Roho Mtakatifu, atakuhudumia katika changamoto ulionayo. Lakini la mwisho unasema nina mahitaji yangu ya siri, natamani Apostle uniombee. Uko mahali popote, ni Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, Tanzania, nje ya Tanzania, tuma maombi yako, tuma mahitaji yako unayotaka Mungu akusaidie katika namba za WhatsApp hapo chini, na Mungu atakusaidia. Nitasimama pamoja na wewe mpaka kieleweke, mpaka majibu yatokee, na utamwona Mungu akikusaidia katika jina la Yesu Kristo. Unasema mahali ulipo, natamani kushiriki baraka hizi na kujiungamanisha na maombi haya kwa sadaka yangu, basi unaweza ukatoa sadaka yako kupitia namba ambazo ziko hapo chini, na utafanyika kuwa baraka katika jina la Yesu. Mungu hata kuacha kuwa wa kawaida, bali ataendelea kukuinua kwa sababu umesapoti kazi yake, umefanya kazi pamoja na Apostle. Kwa hivi Mungu hatakuacha hivi hivi, atakubariki katika roho na katika mwili pia. Haleluya. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Tukutane siku ya Jumatatu. Tukutane siku ya Jumatatu hapa hapa. Hakikisha unamkaribisha na mwingine, unashare hayo maombi kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa jirani yako, yule unayempenda, na ufanyike kuwa baraka. Tukutane siku ya Jumatatu. Mungu akubariki sana. Uwe umebarikiwa siku zote, siku zote mpaka tunakutana siku ya Jumatatu. Salem.